Makamu Rais, kwa niaba ya serikali ya Marekani na wadau wa maendeleo, nina heshima kubwa sana kusimama mbele yako kuleta salamu za wadau wa maendeleo siku hii ya leo. Ninaleta kwako salamu kutoka kwa wadau wote wa maendeleo wa sekta hii muhimu ya maji. Tunafurahi kwa sehemu ya mafanikio makubwa yanatokea hapa Tanzania na katika eneo hili la mto Nile. Pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia naleta kwako salamu kutoka USAID pale ubalozi wa Marekani. As we celebrate Nile Day today, on behalf of all of the water sector development partners, we congratulate all of the Nile Basin member states for the collaboration towards sustainable management and development of this extremely important resource. Hongereni sana. Since we're short on time today, let me end my remarks there, save to note that we, as the U.S. government and as well as on behalf of all the development partners in this sector, are looking forward to our continued partnership to preserve these resources for our future generations. Asanteni sana na tupo pamoja.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo la msingi ambalo nitaka nizungumze katika shughuli hii, tumeona nchi wanachama namna walivyokuja hapa kuzungumza kwa ufundi mkubwa. Nimemuona mama yangu ambaye ni makamu wa waziri mkuu alivyopiga Kiswahili zaidi ya mdigo wa kule Mabokweni kwa dada yangu Odoumi. Tumemuona balozi wa Kenya namna alivyokichapa Kiswahili zaidi ya mwananchi wa kule Tabora. Hii nini maana yake? Kwamba hawa wenzetu wanasapoti Kiswahili, na kwa heshima kubwa ya mkutano huu na jitihada kubwa ambazo mnazozifanya viongozi wetu, naomba nibebe ajenda katika kikao chetu cha baraza la mawaziri ya NBI, niwaombe katika zile lugha mbili tuongeze na Kiswahili liweze kwenda kuwasiliana vizuri na kuleta maendeleo makubwa sana katika NBI.